Kabla ya kuwepo kwa kitu chochote, ulimwengu mzima ulikuwa tupu. Hakukuwa na mwanga wala ardhi wala anga. Giza lilitanda kila mahali, lakini Roho wa Mungu alikuwa pale akitembea juu ya uso wa vilindi visivyokuwa na mwisho. Kisha Mungu akasema kwa sauti ya mamlaka, iwepo nuru. Na kwa mshangao giza lote likatawanyika na nuru ikazaliwa. Mungu akaona kuwa nuru ilikuwa nzuri, na akaigawanya nuru kutoka giza. Akaita nuru mchana na giza usiku. Hivyo ikawa siku ya kwanza, na dunia ikaanza kupokea mwanga wa kwanza. Siku iliyofuata Mungu aliangalia vile vilindi vya maji visivyo na kikomo, na akasema, na pawe na anga katikati ya maji ili agawe maji yaliyo juu na yale yaliyo chini. Anga hilo likatokea, likakaa kama pazia kubwa likiwa limeacha maji ya baharini chini. Akaliita anga hilo mbingu. Usiku ukaisha, mchana mwingine ukafika. Hiyo ilikuwa ni siku ya pili ya uumbaji. Siku ya tatu Mungu akatazama ardhi iliyojaa maji pekee, na kwa sauti yenye nguvu akasema, maji yaliyopo chini ya mbingu na yakusanyike pamoja ili sehemu kavu ionekane. Punde maji yakasogea upande mmoja na ardhi ikajitokeza kwa mara ya kwanza. Mungu akaita sehemu kavu ardhi, na yale maji makubwa akayaita bahari. Akiwa amefurahishwa na uumbaji huo, Mungu akaendelea kusema, ardhi na itoe majani, mimea na miti yenye matunda. Mara mimea ikaota, miti ikasimama imara na ardhi ikajawa na uzuri wa kijani kibichi. Hivyo ikawa siku ya tatu. Katika siku ya nne Mungu aliamua kutoa mwanga zaidi. Akaiangalia anga na kusema, na kuwe na mianga mikubwa angani ili kutawala mchana na usiku, na pia kuonyesha misimu, siku na miaka. Hapo ndipo jua likatokea angani lenye mwangaza mkali wa mchana, na mwezi ukaja utawale usiku pamoja na nyota zilizong'ara. Hivyo usiku ukawa na mwanga wake na mchana ukawa wa angavu. Siku ya nne ikamalizika. Siku ya tano Mungu aliita maisha baharini na angani. Akasema, maji na yajazwe na viumbe hai na ndege waruke angani juu ya dunia. Punde bahari ikajaa samaki wa kila aina wakiogelea kwa furaha. Anga ikajazwa na ndege walioimba kwa furaha huku wakiruka. Mungu aliwabariki na kuwaambia wazae na kuijaza dunia. Ilikuwa siku ya tano. Kwenye siku ya sita Mungu alijitayarisha kwa kazi kuu. Alisema, ardhi na itoe viumbe hai wa kila aina. Na hivyo ikawa wanyama wa aina zote wakiwemo wa mwituni na wa kufugwa, wakionekana wakitembea juu ya ardhi. Kisha Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi. Hapo ndipo Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, akawapa uzima na mamlaka juu ya viumbe vyote. Akawabariki akawaambia, wazae waijaze dunia na kuitawala. Mwisho wa siku ya sita ulipofika, kazi yote ya uumbaji ilikuwa imekamilika. Dunia ilikuwa imejaa uzuri, maisha na mwangaza. Siku ya saba ikafika na Mungu akaipumzisha kazi yake. Akaibariki siku hiyo na kuiweka kuwa takatifu, maana ilikuwa ni siku ya pumziko. Hivyo ndivyo dunia ilivyoumbwa na kila kitu kilichomo kikawa kizuri kabisa.